Kwenye masomo cause nilikuwa sijuagi English, but I had to learn English first for one year, and then I went to high school. After that nika do a course, childcare, and after that nikaenda. Ukitoka Africa kama hujui English, hata kama unajua, you need to go to school bakufundisha kwanza English ili ukuwe na ile knowledge ya kumjibia mtu akikuuliza swali, because basically in Australia all you need to have is English. If you know how to speak English, your life is easy. It's the best. It's very kind. They ask you questions really easily, and I think it's just really good. He has a good personality.
Bana, mambo vipi? Hii ni Victoria Media TV na sahizi tupo na mwanadada hapa ambayo namuona sasa hivi, ila sijui niko na nani hapo.
Mi naitwa Alliance.
Alliance. Mimi ni mwandishi wa habari wa Victoria Media TV. Nimependa tuchukulie muda huu tuongelee maneno mawili matatu, vitu kama hivyo.
Sure.
Sahizi uko hapa unafanya nini?
Well, mi natumika and right now niko kwenye harusi.
Harusi.
Yes.
So harusi hii unaionaje? Iko poa?
Oh, ilikuwa mzuri sana. The bride, she was very beautiful. She's just so pretty and it was just joyful.
Kwa hiyo umeenjoy?
Nilienjoy sana. I really enjoyed it.
That's good. So kwa jinsi unavyoona hapa watamaliza saa ngapi?
Sizani, I think four. I don't know. Maybe five because we're Congolese. We love partying.
Okay. Na naona pia umependeza.
Oh, asante sana. Thank you.
Okay. Je, hapa Australia una muda wa kiasi gani?
Niko na miaka 5. Almost six.
Miaka 5.
Yes.
Ah, vizuri sana.
Yeah.
Ah, muda mwingi sana kabisa. Inaonekana wewe ni mwenyeji.
Hapana, najitahidi.
Okay. Saizi unaweza ukaniambia changamoto za hapa Australia zikoje?
I think maisha, okay.
Za kimaisha namaanisha.
I think tu maisha yanakuwaga nguvu na iko rahisi at the same time. So nafikiri tu ni kutry your best always and always try to find what works for you. That's what I believe in.
Okay. Kwa hiyo maisha yako kawaida tu kama sehemu nyingine.
Yeah, iko very good. Iko tu kawaida. I think Australia is the best because it's peace, safe, freedom and everything.
Yeah. Naam, nimefurahi sana kukutana na wewe kwenye hili eneo.
Thank you. Na mimi nafurahi sana kuona.
Yeah, asante sana. Kusema tu unajua mambo mengi waga sisi tulikuwa tukipenda kutembelea wakina dada wengi wengi vitu kama hivyo, lakini wengi wao walikuwa hawana ujasiri kama wewe ulionao.
Oh, yeah. Oh, asante sana. Thank you. Actually, I appreciate it.
Yeah. Unaweza ukaniambia ulisema kwamba unatumika, si ndio?
Yes, yes.
Vipi kuhusiana na wakati umefika hapa masomo, vitu kama hivyo imekuwaje? Ulifikia kwenye masomo ama vipi?
Okay. So mi nilifika kwenye masomo cause nilikuwa sijuagi English, but I had to learn English first for one year, and then I went to high school. After that nika do a course, childcare, and after that nikaenda uni. So yeah, I basically did everything. And
Yeah, congratulations kwa kwenda uni.
thank you so Thank you.
Yeah, so na hiyo inakuwa ni watu wote wakija huku Australia wakitokea nchini huko za Afrika ndo ni lazima ufikie usome kwanza ama vipi?
Yes, ukitoka Africa kama hujui English, hata kama unajua, you need to go to school bakufundisha kwanza English ili ukuwe na ile knowledge ya kumjibia mtu akikuuliza swali ama ukipata kazi, because basically in Australia all you need to have is English. If you know how to speak English, your life is easy.
Kwa hiyo maisha yanakuwa hivyo mepesi, vitu kama hivyo.
Yeah, rahisi.
Kwa hiyo una kitu gani cha kuwashauri watu ambao wanakuja kutokea Afrika alafu wanafika hapa wanakuta wengi wao wametumika, wanatumika, wanaingia, wana make money, vitu kama hivyo, so na wenyewe wanatamani kufikia na waanze kufanya kazi.
Yes, yes.
Ni kitu gani ambacho unaweza ukawaambia watu kama hao?
Alright. Since you guys mngaliki Africa, ningekusihi sana ujifunze kwanza English kutokea Afrika kwa sababu ukifika hapa, hata kama ukienda kwa hiyo masomo, you can still find a work to do and they will still say yes to you because you know ile English ya kidogo inaweza hata ukajitetea. So I encourage them to go to school in Africa to learn how to speak English and also Hata kama ukiona mtu ashakuwa na maisha na unataka kuwa vile, just know alianzaga from the beginning. So naye anapaswa anzia chini kwa sababu kila kitu kiko na mwanzo. So I just encourage them to be who they are and keep trying their best.
Basi nashukuru sana kwenye ushauri wako, ni mzuri sana. So guys, kama jinsi mnavyomuona hapa mwanadada amejaribu kuwashauri, basi hakikisheni mtakapokuwa mnafika hapa mnasoma lugha, na hata kama hujafika hapa, huko huko mlipo mnaweza mkajifunza lugha, na hiyo ndio inakuwa inarahisisha maisha ya hapa nchini Australia. Basi mi naitwa Emmanuel ambaye ni mtangazaji hapa, na yeye anaitwa nani hapa tena? Wakumbushe.
Alliance, but on Instagram, Black Beauty.
Okay, una kitu gani cha kuwaambia watazamaji kuhusiana na Victoria Media TV?
It's the best. It's very kind. They ask you questions really easily, and I think it's just really good. He has a good personality.